I have a video that I would like you to see. Lakini before I get into that, kuna maongezi hapa kidogo yametokea ya siri ambayo ningependelea Wakenya wote muyajue. This is very, very important. You guys, do you know what Ruto is doing right now? Mr. Ruto, mimi nakwambia kila siku, the people you eat with, the people you drink with, even the people you sleep with, they turn back to us and tell us exactly what you are trying to do. Mr. Ruto, you had a secret meeting on the 3rd of January, Narok. Ha? Na hii nyingine mlifanyia wapi? Mlifanyia Narok Osim Hotel, mkafanyia Oriseni Hotel, mkaenda mkafanyia na Kisumu Wakishia. Ha? Ukajaribu kumwita huyu MP wa EALA nani? Sankok na Kimani Ngunjiri. We know what you are doing. You are using Sankok na Kimani Ngunjiri waende wamtafute Riggy G, wamtafute Babu Owino, wamtafute na Ndindi Nyoro ili uwalete waweke chini uweze kuwatumia, kwa sababu wao unaona kwamba Gen Z watawasikiliza sana wao. That's what you are trying to do. We even have the audio. Tuko nazo. Ruto, I'm telling you, go, yani where, whichever steps you will use. Mimi nimekwambia just one thing. Don't throw stones having knowing that you live in a glass house. Whatever you will do, it will turn back to us and we will know. My dear fellow Kenyans, kuna video hapa kidogo nilikuwa nataka niwaonyeshe kuhusiana na maandamano tuliokuwa nayo jana. Halafu mtuambie haya maandamano ambayo kwamba tunayafanya kila siku, kila siku, haya maandamano tunayokwenda, huyu mtu kwa nini sisi hatusikilizi? Mnasema ya kwamba anatusikiliza tukitoka kwenye maandamano, watoto ndio wanaachiliwa. Sisi haja yetu sio watoto peke yake kuachiliwa. Mumewaachilia watoto, so what? Ehe, what next? What about those who abducted? Hao polisi waliowachukua hawa vijana wako wapi? Eh? Wao uliwaachilia hawa vijana, is that a favor? Mr. Ruto? So you think by releasing these kids, you've done Kenyans a very big favor? Wewe mwenyewe Ruto ulituambia tubebe mapanga tuingie mabarabarani. In other words, ulituambia ikiwa mtu atavunja sheria, sorry, ikiwa serikali itavunja sheria, basi na wananchi nao watavunja sheria. Wewe mwenyewe with your own words. Hebu msikilizeni huyu ni nani anazungumza.
If government is going to engage in acts of lawlessness, in arson against its own citizens, what business do citizens have respecting the law if government itself has decided to break the law?
There you are then. There you are. You are telling people, you are telling Kenyans that if the government has broken the law, the government does not listen to the people. What business do the people have in following the law? What does that mean? Unawaambia wananchi wabebe mapanga waingie barabarani? No, we will not do that. We will demonstrate. We will not break the law. Hapana. Kama hivyo unavyosema wewe, sisi we will not break the law. Na hata wewe mwenyewe pia Mr. Ruto, you are not above the law. And if you think that sisi ndio tumesema maneno haya, sio sisi tuliozungumza, wewe ndio uliozungumza haya maneno. Na wewe mwenyewe ukasema, wewe mwenyewe una insist ya kwamba sisi wa Kenya lazima tujihami. Wewe mwenyewe ulizungumza before you became a president. Wewe mwenyewe ukawaambia, ukamwambia rais asitutishie maisha. Wewe, you remember, you were a vice president. Ulimwambia nini Uhuru? Usiwatishie Wakenya maisha. Wakenya wanajua haki zao. Sasa na mimi nakwambia na wewe Ruto, we know our rights.
We know our rights. Listen to this. Huyu ni nani?
Kenya. Tafadhali Bwana Rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa
Huyo ni nani anazungumza maneno hayo? Ni wewe. Unamwambia nani at that time? Uhuru Kenyatta. Sasa na sisi tunakwambia usitutishie maisha. Usituambie tutakujua wewe ni nani. Hata timu yako wasituambie kwamba tutawajua wao ni nani. Manake timu yako tayari wameshatuambia tutawajua wao ni kina nani. Hawa hapa tunao. Wameshasema tutawajua wao ni kina nani. Huyu hapa anazungumza openly. Huyu msikilizeni. Huyu si
Hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha, kwa sababu lazima tu, hakuna nchi inaongozwa na upuzi.
Kwa hivyo nyinyi mnatutishia sisi maisha, isn't it? That's what you are doing. You are threatening our lives. Wewe Oscar Sudi, shame on you. Ati tutakujua wewe ni nani, kwamba ukipewa docket ya Minister for Internal Affairs utatuonyesha sisi ni kina nani. Wewe Oscar Sudi umesahau wewe? Wewe si ulisimama ukamwambia Hassan Ali Joho anauza unga, na clip hapa tunayo. Kama wewe ni mwanamume kweli, kwenda ukamkamate Hassan Ali Joho na ndugu yake Abubakar Ali Joho, nitajua kweli wewe Oscar Sudi ni mwanamume. Acha kututishia maisha hapa, msituletee nginjiri nginjiri. Kwani Kenya ni yenu peke yenu? Wananchi, this is what we need to do. Mambo ya kuingia barabarani tukaimba nyimbo, wewe ni wako, Ruto ni wangu, chuki ya nini jamaa? Ndugu zanguni, munapigia mbuzi gita. Wewe unamweka mbuzi pale, halafu kisha unampigia gita la Elvis Presley. Mbuzi anakuelewa kweli? Hawezi akakuelewa. Sisi we need to panga maandamano ya nguvu. Madaktari ndugu zanguni, all doctors in Kenya, you have seen how much threat you doctors have undergone through the government of Kenya. You have seen the amount of threat teachers have undergone. Na hakuna mtu anayewasimamia. Nawaambia ndugu zangu wa Kenya, madaktari wote tukigoma, walimu wote tukagoma, vijana wote tukaacha mambo ya nyimbo za Pepe Kalle, tukaingia barabarani. Na tukiingia barabarani tumelala na hatuondoki. Na magari yote, we bring Nairobi to a standstill. My doctors of all over Kenya, we bring all over Kenya to a standstill. Walimu, we bring all over Kenya the education system to a standstill. Ruto will be out in less than 24 hours. In less than an hour. Ndugu zanguni, wacha 24 hours. And the international world will stand by us, will stand with us, will stand in us. Kwa sababu watajua kweli hawa watu wako serious. Ndugu zanguni, tuache ma disappointed. Eh? Disappointed. Tunajiona kwamba, oh, it's a disappointment. Disappointment doesn't build character. It reveals. Ndugu zangu wapendwa, tusikubali, tusikubali. Kama hatuwezi kwenda kwenye maandamano ya nguvu, tusiende. No, tusiende. Kama tunatoka tunakwenda kwenye maandamano, tuhakikishe tunatoka sote. Tumewachukua wamama, wazee, wengine masikini, wamama wa Mau Mau, tumekuja nao pale, wanaelezea historia. Hawa watu, Ruto anajua nini? Anawaona nyinyi kama mbuzi. My fellow Kenyans, Ruto is not a human. Kama angekuwa Ruto ni mwanadamu kweli, asingefanya haya anayoyafanya. He's a devil.
In a sheep cloth. My fellow Kenyans, my fellow Kenyans, mimi sitaki kuzungumza sana, lakini nawaambia kitu kimoja. When fear is gone, then freedom is very near. Put that in your mind. When fear is gone, only then freedom is not very far away from us. Lakini ikiwa tutaishi na uoga kwenye maisha yetu, who is Ruto for us to be afraid of him? The guy is a murderer. He's a killer. Ninawaambia kila siku, Ruto was not the case at the ICC. Eh? My fellow Kenyans, as I've said before, when fear is gone, then freedom is not very far. Thank you all. Bless you all.